Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nina matumaini ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo ya kwamba kazi ya mtumishi wa Mungu. Kazi ya mtumishi wa Mungu. Malengo ya kutoa title hii, ningetamani ya kuwa wewe uliye raia wa kawaida ama wewe uliye mtumishi wa Mungu uweze kujua kwa nini mbingu iliamua kuachia baadhi ya watu ili wafanye kazi ya Mungu. Na pia nathubutu kuongea, huduma na kuhubiri Injili vilianza baada ya mwanadamu kukosea sheria. Injili ni kuelekezwa. Injili ni kuambiwa kile unachofanya vibaya. Na hakuna injili ambayo inaweza ikakusapoti maovu unayoyatenda. Injili siku zote inakuja kwa nia ya kumkamilisha mtu mkamilifu. Huduma zote utasoma kwenye Efeso 4:11 na kuendelea mpaka 14. Utakuta pamoja zipo huduma tano, lakini zote zinalenga kitu kimoja, kumkamilisha mtu. Sasa mtumishi wa Mungu ni mtu yeyote ambaye anafanya kile ambacho Mungu anachotaka mtu huyo afanye, ama ni mtu anayefanya kile alichotumwa kufanya. Tumekutana na changamoto nyingi kwa sababu kuna ambao wanahubiri Injili kwa maslahi yao wenyewe pasina kusimama kwenye lengo ambalo Mungu alikusudia. Na kwa sababu hiyo tumeumia sana. Watu wengi wamebaki pale pale, hawapigi hatua, wanabaki pale pale. Wamehubiriwa miaka nenda miaka rudi, wamesimamiwa miaka nenda miaka rudi, lakini hawapigi hatua. Unajiuliza shida iko wapi? Hawa watu wamekwamia wapi? Unakuja ukuta tatizo, wanaambiwa maneno ila hawasimamiwi. Mwanadamu akwami kwa ajili ya kuambiwa, kwa sababu kama ingekuwa kusikia ndo kubadilika, basi dunia yote ingejaa waovu watupu ama Wakristo ama watu ambao wameokoka, watu ambao wana hofu ya Mungu. Kwa sababu klipu zinapostiwa kila siku, sio chini ya laki, yani sio chini ya laki klipu ambazo watu wanaposti kila siku. Huyu anaposti kila mtu kwa lugha yake, ila mwisho wa siku watu hawabadiliki. Biblia inasema nini? Wawaongozao watu hawa, wawaongozao watu hawa kutenda mema, ndiyo ambao watang'aa. Watu wamekwama kwa kuongozwa ama kwa kusimamiwa. Unaweza ukahubiri somo nzuri, watu wakataka kubadilika, lakini mwanadamu siku zote usipomsimamia na kuzidi kumwelekeza kile ambacho ulichokiongea, anabaki tu alisikia, lakini kutenda inakuwa ni shughuli. Wakati mwingine mwanadamu anahitaji kusimamiwa ili kuweza kuyatenda mapenzi ya Mungu. Maisha ya wokovu yanahitaji kusimamiana. Kuna watu ambao wanahubiri, wanafundisha, ila ni kitu ambacho mimi naita ni maneno ya kuambiwa. Anasema mwalimu wetu alisemaga hivi, pasina kujua kwamba neno la Mungu kila mtu analihubiri kwa aina yake, ila lina lengo moja, linatafuta kilichopotea. Kuna vitabu ambavyo vimebeba Injili, vitabu ambavyo vimebeba Injili. Msome Nabii Ezekieli, msome Nabii Isaya, Wasome mitume wote, soma Matendo ya Mitume, utaona picha ya injili ilitakiwa iweje. Ama wasome manabii wote, sababu manabii wote ilikuwa ni tubuni mtangamizwa, tubuni mtangamizwa, tubuni mtangamizwa. Hao ndio manabii wote. Natamani kuongea kwamba mwisho wa siku dini yako, nabii wako, mchungaji wako sio mlango wa wewe kuingia mbinguni. Mwisho wa siku mlango wa kuingia mbinguni ni wewe ulijitengaje na maovu. Ndio maana napendaga kuambia watu, usikubali kufa kidugu kwa sababu baba yako wa kiroho, mchungaji wako, nabii wako anasapoti baadhi ya vitu. Wakati mwingine naomba ujue huyo anayekuongoza kiroho ana mbingu yake. Mwisho wa siku ukijua ukweli kuhusu Biblia hii, baki na ukweli wa Biblia. Watumishi wengi tutaingia hatarini. Kwa nini? Kwa sababu tunaijua kweli lakini hatutaki kuizungumza kweli, au tunaizungumza kweli ila hatutaki kuisimamia kweli. Kwa sababu hiyo nataka nikwambie, kazi ya mtumishi wa Mungu kabisa ilikuwa ni kuongea uovu tu wa watu. Kazi ya mtumishi wa Mungu ilikuwa ni kuongea lile baya ambalo analiona mahali anapoishi ama kwenye jamii ama kwenye mitandao. Aongee hovu hilo, kwa sababu baya lolote, ijalishi linatendwa na nani, laweza likaleta madhara kwako ama kwa mtu anayetenda na kwa mtu mwingine. Na kazi ya mtumishi wa Mungu ni kuzuia watu wa Mungu wasipatwe na madhara. Nipitie vitabu kadha wa kadha hapa. Ezekieli sura yake ni ya 3 mstari wa 17. Biblia inasema, mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno ili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usiseme na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Sikiliza maandiko haya. Mimi nadhani sisi hatuna hekima kuliko akina Hezekia. Wanaambiwa ni kuambiapo kwamba umwambie mtu mbaya, ewe mtu mbaya utakufa. Hakuna injili ya wema kwa mtu mwovu. Hakuna unabii wa wema kwa mtu mwovu. Hiyo ndio Biblia. Wanayajua haya, wanayasoma haya. Nikuoneshe mtu wa kwanza hapa, mtu wa kwanza kuhubiri injili kwenye Agano Jipya. Msome kitabu cha Luka, Luka 3:18 na 19. Biblia inasema hivi. 18 19, Luka anasema, Luka 3:18 19. Biblia inasema, basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Lakini mfalme Herode alipokaripiwa na yeye kwa ajili ya Herodia mke wa ndugu yake, mke wa ndugu, narudia, basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Lakini mfalme Herode alipokaripiwa na yeye kwa ajili ya Herodia mke wa nduguye na maovu yote aliyoyafanya Herode. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Anakwambia, na kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Kwa nini? Kwa sababu alitumwa kwa mtu mwovu. Hivyo basi, nataka nikwambie, hakuna mtu aliyekosa kuingia mbinguni kwa sababu hakuabudu siku ya Sabato.
Hakuna mtu ambaye hakuingia mbinguni kwa sababu amekosa kuoa. Hakuna mtu ambaye alikosa kuingia mbinguni kwa sababu pengine hakuwa wa dhehebu fulani. Asante Mungu kwa sababu wote waliotoboa mbingu hakuna aliyeandikwa kwamba huyu ni wa dhehebu fulani. Biblia inasema watenda mema ndio watakayeingia huko, watu walioishinda dunia. Kwa hiyo mlango wa mbinguni mwisho wa siku sio dini yako, sio dhehebu yako, sio nabii wako, sio hicho unachoshika wewe. Mlango wa kuingia mbinguni ni wewe unatenda nini sasa? Ni wewe unatenda nini sasa? Fika mahala uwe na maamuzi ya moja kwa moja. Wewe unajua kwamba mimi nimeletwa hapo kwa kusudi gani. Na nyinyi mnaohubiriwa Injili, siku zote usitaki kusikia kitu kinachokufurahisha. Dhambi ni kitu ambacho kinakufurahisha na kukusisimua wakati unaposikia, ila kukuharibu sana baada ya kusikia. Kuna mainjili mengi ambayo mnayasikiliza leo, lakini umeyasikiliza muda gani? Umebadilika nini? Umebadilika nini? Tunaongea makosa ndio tunaonekana hatuna hekima, hatujui. Lakini ukweli ni kwamba mwisho wa siku injili hii, maneno haya mtakuja kuyataka sana. Ni kweli hatupo muda mrefu, lakini maneno haya mtakuja kuyasikiliza tu na kujua huyu alikuwa na upendo wa kweli. Narudia, kazi ya mtumishi wa Mungu ilikuwa ni kuongea makosa na uonevu unaoendelea kwenye jamii. Kazi ya mtumishi wa Mungu sio ya kusapoti kila kitu. Na kuna complaints zingine ambazo zinakuwa ni za ajabu ajabu. Nasikia mtu anasema usimtaje mtu jina, usiposti mtu, usimseme mtu. Nishawambiaga siku zote, niambieni tu mmoja ambaye hakutajana jina, mmoja tu. Mbona watu hao wakitajwa kwa mema, mbona waga mnafurahia? Yaani mtu ni haki kumtaja mtu anapotenda tu wema, kwamba nimeshukuru fulani amefanya hiki chema, ila mtu anapotenda ubaya hapo asitajwe. Hamna. Mtu akifanya kosa atajwe mtu, inategemeana tu na anayetaja ana lengo gani. Basi kazi ya mtumishi wa Mungu ni hiyo. Na pia tunaohubiriwa, tafadhali, lengo la injili ilikuwa ni kitu cha kukubadilisha wewe, sio tu unakaa kwenye level moja kila wakati alafu unasema eti unahubiriwa. Amna. Nikutakie neema nyingi ya Kristo uwe nawe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Endelea kushare channel hii. Lengo sio viewers au subscribers, lengo ni maneno haya yawafikie wengi. Mwambie ndugu yako eti hata kama usipo subscribe, sikiliza tu maneno haya. Muda si mrefu nitatoa klipu ya ndoa, inaweza ikawa leo ama kesho ama kesho kutwa, hasara na faida za ndoa. Mungu akushike mkono, akusaidie, kwa sababu wewe ni mbegu ya kutoka mbinguni. Kwa hivyo Mungu angetamani uweze kuishi sawa na ratiba na ramani ya mbinguni. Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe popote uliposikia sauti. Amen.